Sehemu ya nne, maombi ya kupigana vita vya kiroho, sehemu ya nne. Tunaanza mstari wa kwanza katika kitabu cha Wakorintho mlango wa 3 na mstari wa 17. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mstari wa pili katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 22 na mstari wa 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wauaji. Mstari wa 3 katika kitabu cha Ufunuo bado mlango wa 22 na mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haya, mstari wa 4 katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Mstari wa 5 katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Mstari wa 6 katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 1 mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake. Mstari wa 7 katika kitabu cha Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Mstari wa 8 katika kitabu cha Ibrania mlango wa 12 mstari wa 29 inasema Mungu ni moto ulao. Mstari wa 9 katika kitabu cha Korintho mlango wa Korintho wa pili mlango wa 2 mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Mstari wa 10 katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 17. Tangu sasa mtu asinitahabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mstari wa 11 katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 21. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Twende katika mstari wa 12 katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 1 mstari wa 10. Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu, namna ile tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Twende katika mstari wa 13 katika kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 56. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Twende katika mstari wa 14 katika kitabu cha Yoeli mlango wa 3 mstari wa 10. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Katika mstari wa 15 ni kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 34. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga.